Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Aqsamtu alaykum ya ma'ashara al-arwahir ruhaniyah والمواكلين بهذه السورة بحق جبريل الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. أقسمت عليكم يا ملك المواكل بهذه الآيات أجيبوا داعي الله وبحق ميكائيل. إياك نعبد وإياك نستعين. أقسمت عليكم يا ملائكتي المواكلين بهذه الأسماء العظام وبحق إسرافيل وحملة العرش العظيم. اهدنا الصراط المستقيم. إنه لقسم لو تعلمون عظيم. بحق عزرائيل. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أجيبوني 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 أجيبوني
أجيبوني أجيبوني
أجيبوني وأطيعوني يا ملك المواكل بالأسماع العظام الأولين والآخرين. هذه السورة الشريفة وآيات المباركات بحق قل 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 هو الله أحد وبحق النور طيبة الطاهر المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله. اقض حاجتي اقض حاجتي
اقض حاجتي اقض حاجتي اقض حاجتي اقض حاجتي اقض حاجتي اقض حاجتي اقض حاجتي اقض حاجتي
برحمتك يا أرحم الراحمين. وبحق تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kisomo hichi nilichokifanya ni kisomo cha kumtuliza rohani, atulie kwenye mwili na rasi yake, na vile vile atulie kwenye maskani yake. Maskani Ni sehemu anaokaa. Kila jini au rohani ana sehemu kwenye mwili wa binadamu anaokaa. Pengine maskani zao, pengine matoni, pengine maskani zao mashikioni, wengine pengine ni kwenye ulimi, kwa ishara. Lakini rohani akiwa matoni, utamwona mtu mato yake mara nyingi sana yana ukali na uwekundu. Rohani akiwa kwenye sikio, utaona mtu mara kwa mara sikio lake la puma au la wakubwa likiwa halina hali ya namna moja. Leo ukiliangalia waliona dogo, kesho kubwa. Na sikio akiwa na rohani akiwa kwenye ulimi, utaona mtu yuwazungumza maneno ya hekima na busara yenye akili ya kile ambacho akizungumzacho mwingine hawezi kukizungumza. Kwa nini rohani ana umuhimu wa kutulizwa kwenye mwili wa mtu? Ni kwa sababu ndo hazina ya kipekee ambayo alionayo mtu. Rohani ni hazina ya mtu aliozaliwa nayo, na rohani ndo hazina ya mtu ambayo atakuwa nayo umri wake, na rohani ndo hazina ambayo ya mtu itamwata baada ya yeye kuwa yuondoka katika ulimwengu kwenda kwa Mola wake. Mtu hafai kumfanyia rohani mambo mabaya. Utasikia wengine tukamtoe, utasikia wengine tumchome, utasikia wengine tumfunge. Kile unachokifanya kwa rohani ndio wamfanya kiti wa rohani. Ule ubaya wote utaufanya kwa rohani huwa wamfanyia huyu mtu. Huyu mtu. Wengine walienda wakawafunga marohani wao au marohani wa watu wao wasiwe watazungumza. Hakujua hasara yake, kumbe hata yeye yule aliyefanyiwa atakuwa bubu, atakosa kauli, hatozungumza. Yeye aliona funga rohani, kumbe alifunga mtu. Ukifunga rohani ujue pia mtu wewe wamfunga. Kuna wengine walichoma kwa madawa meusi, wakawachoma marohani. Huu rohani asumbua, huu rohani sijui hafai. Watu wamewachoma, lakini hawakuchoma isipokuwa wachoma roho za watu. Ukimchoma rohani, wachoma roho ya mtu. Mwangalie yule ambaye umemchomea rohani, kama atakuwa mtu au atakuwa kilema. Wamtia mtu kilema cha roho hatokani na magonjwa ya kimoyo. Kila siku yeye augua gonjwa la moyo. Na saa hii wangapi katika watu hata kuwaata hata kuwachoma, kuna watu wamewaata marohani. Zama zetu za leo hii, kila mtu anipigia simu anaambia naugua sukari. Hakuna ambaye hana sukari. Hizi sukari zilizojaa duniani kwa kila mtu na kila gonjwa la sukari, ni watu wamewaata marohani wao. Sasa marohani waleta magonjwa ya kuwapa utamu wa dunia. Gonjwa la sukari ni tamu kama ilivyo sukari yenyewe. Ili kila siku wewe wauza viungo, viungo vyako vaoza. Maanake wewe uliata dawa, uliata marohani. Ukiwata marohani, ukiata dawa, badala yake utaua ugonjwa. Sasa watu wengi wana magonjwa ya sukari. Jamii yetu kubwa kubwa ina magonjwa ya sukari. Kila anayenipigia simu, mimi mgonjwa ba, nakwenda hospitali, napimwa na sukari. Sukari yangu tena ina kiwango fulani kikubwa. Lakini hili gonjwa watu walitaka au ni gonjwa ambalo watu wankula sukari ndio likaja? Maanake hakuna mtu anayekula sukari zaidi ya mzungu, lakini huwezi msikia yeye kila siku ati alazwa kwa sukari. Sisi ndio tualazwa kwa masukari usiku na asubuhi, twakatwa na viungo. Mguu huo watangulia kaburini akhera, kabla wewe mwili wako haujenda. Wengi katika watu wetu, wazee wetu, wanatanguliza viungo. Haya kwa sababu gani? Wampuuza maruhani, wampuuza majini rohani wao. Usipuuze jini rohani, sababu atakuatia magonjwa yako. Rohani hadhuriwi, rohani hafanywi mabaya, hatendwi mabaya.
Rohani kama huyu, rasi yake ina rohani mwema, ina rohani mzuri. Alitaabika sana, alisumbuka sana, alitatizika sana na alisumbua, lakini tulipomweka kiti, tukamtengeza rohani wake, tukamshughulikia kwa mambo yote ya kisheria yasiyokwenda kinyume na Mungu wala yasiyokuwa machafu, leo rohani wake ametulia. Rohani wake ametulia, twamfanyia mambo ya kinamna za kiada na kisheria. Nimemweka katika kisomo cha manara mbili. Kuna hii, ukiangalia juu ya kichwa chake kuna maandishi ambayo yenye siri za rohani mwema. Huyu angekosa yeye na jini mchafu au na shetani, hangeweka kichwa chake kikatulia juu ya hii manara ya upepo. Chombo hichi chaitwa manara ya upepo. Twakitumia kumwekea jini ya rohani kumpima mizani, ni mwema au ni mbaya. Akiwa ni mwema hutulia kama hivi, na yuasikia baridi na furaha, roho yake yatulia, huyu kiti wake. Na rohani wake yuwapenyeza, yuwafanya hisia. Huyu yuwasikia dalili ndani ya mwili wake za kuwa kuna viungo fulani vya taharak, venda mwendo, vatetemeka, vyatingishika, kwa wale marohani wake wako hadhir, wafurahi, wafanywa nini? Wantulizwa, wasiwe ni watu au viumbe va kwenda mbio kiasi kwamba kumwendesha mbio na yeye. Rohani akienda mbio kwenye mwili wa mtu, moyo wake mtu pia lazima uende mbio. Rohani akijifinya kwenye moyo wa mtu, moyo wake mtu huyu pia lazima, kiti huyu, moyo wake ufinye, asikie moyo wake wajifinya. Maumivu yote atakayoyapata rohani hayana budi kumpata kiti wake, kwa sababu yuko ndani ya damu na roho yake mtu, na yuwatembea ndani ya viungo vya mtu huyu, ampa mwelekeo na yuwampa ndia za kumzuia na mambo fulani. Hivi rohani wa huyu aweza mzuia na zinaa. Atakapotaka kutamani au kufanya zinaa, rohani wake aweza mtia umwagikaji wa damu kwenye tupu. Pale tu ankwenda mahali au yawaza kwenda kuzini, asikia tupu yake yatoa damu, na si hedhi, si damu ya mwezi, yuamimina damu tu. Kwa sababu gani? Kuna tofauti ya mwenye rohani ambaye yuko hadhir na kuna tofauti ya mwenye rohani ambaye hayuko hadhir. Rohani anaweza kuwa yuko ndani ya mwili lakini hakutengezwa, kwa hivyo hazungumzi wala hatoi ishara. Rohani ambaye hatoi ishara wala hazungumzi hana madhara kwa mtu, isipokuwa madhara yake huja akampata utu uzimani, akamfanya mzee kabla ya wakati wa uzee wake, na akamtia ugonjwa kabla ya kuugua kwake. Lakini rohani mzuri kama huyu, madamu huyu mwenyewe yuamlea, yuamshughulikia, yuwapata hisia zote za kirohani, rohani wake yuwapanda, rohani wake yuwatuliza, na rohani wake vile vile yuwasema, na rohani wake yuwashiriki au yuwajifanyia shughuli zake mwenyewe. Hivi huyu atafanya jambo lake, si lazima atafute pesa. Rohani wake umtolea ndia, akapata pesa, akalifanya lile jambo. Amefanya shughuli nyingi zake za rohani wake huyu, na tumeziweza kuzishughulikia. Manara ya pili ni manara ya mkono ya Mfalme Kaimu. Hii ya upepo, hii ya mkono. Mizani tunaoiweka wakati kiti huyu au mtu huyu ataweka mkono wake kwenye hii manara, akiwa mkono wake utatulia, rohani wake hayuko hadhir. Lakini ikiwa mkono wake utafanya taharak, utatetemeka tetemeka, au atasikia mambo ambayo si ya kawaida kwenye mwili wake mzima, mara yuwasikia nyele za mwili za simama, mara yuwasikia yuwawashwa kwenye kiungo fulani cha mwili kupita kiasi, na mara yuwasikia Ateke au alie kwa sauti kubwa, huwa rohani yule ameitika. Hii ni mizani. Mizani hii yaweza muita rohani na tukamjua yuko au hayuko kwa kisomo tulichokisoma, kwa sababu hawa marohani wakiitwa huitika, wakinadiwa wao wajua ni da mwito wa kuitika, waitika. Na wako sampuli mbili. Kuna rohani mimi naweza muita sasa hivi akaitika hapa hapa kwenye hii manara kwa yale yaonayo juu ya kichwa au utosi wa kiti wake. Maneno haya ukiangalia yalivyoandikwa, mwanadamu hajui kuandikwa nini, ni mistari tu na michoro. Kwa mwandazimu aweza sema huu ni ujinga, ni michorochoro tu ya art and craft. Lakini kwa mwenye akili na elimu za maruhani za Mungu aweza elewa hili, huu mchoro una neno gani, ni maana gani. Wawezaje leo kutukana mchoro wa lugha ya Kichina japo we huuelewi, lakini Mchina ajua kama kile kineno kile cha mchoro ule ni kikombe au kisu. Usitukane maneno na michoro usiyoyajua maana yake, watukana lugha ya mtu au ya kiumbe. Hii lugha ya kiumbe, rohani ana lugha yake. Hapa yuwaelewa kwa semwa nini, yuwaelewa. Ndio maana hutulia hivi, katulia. Hapa maneno haya ya ombwa Mungu ndia za kiti huyu na rohani wake, riziki zake zitulie zikija kwenye hesabu yake au mkono wake. Ushaona kuna watu wakishika pesa leo hata kama milioni 1, mpe siku mbili umuulize kama anazo, hana, na hajui zinkwenda wapi, na hana cha faida alichofanya. Pesa zimpotea, hazikutulia kwenye mkono wake, anzitezea bila kujua au zintezelewa bila kujua, mpaka nkuwa aulizwa, jana tu wewe ulipewa pesa milioni 1, iko wapi? Asema sijui, hata sijui ilivyotumika, wala sijui ninaitumia kivipi. Lakini rohani akitulizwa, riziki zake mja pia zatulia. Waweza kawa mshahara wako ni mdogo kazini, lakini ukatulia. Ukatulia kivipi? Ukatosheleza matakwa na mahitaji yako yote, mpaka na ukasimamia shughuli ya nyumba yako. Ikawa nyumbani kwako mkeo na mwanao amfaidika kwa mshahara wako, kwa sababu mwekea ration, mwekea chakula cha mwezi mzima. Leo vipi mtu mwenye mshahara mdogo lakini aliyetulizwa rohani, riziki zake pia zintulia, yuwaweza ekea nyumba yake ration, chakula cha mwezi mzima. Lakini wewe mwenye pesa nyingi na mwenye kutezea mapesa, ghafula huna kitu, ghafula watafuta pesa, ghafula waomba mtu shilingi 20. Zinkwenda wapi? Hukutuliza pesa, hukutulizwa rohani wako. Ni bora rohani wako atulizwe kwa visomo vya kutuliza, kwa kuwekwa sehemu zenye kumvuta na kumtuliza kama kwenye hizi manara mbili, na vile vile kupewa visomo vya kuweza kumpa amri. Rohani waamriwa, rohani washauriwa, rohani wapewa maneno ambayo ya mwelekeo kwa kiti lake yuwataka kuwe hivi, ili apate kusikia, kwa sababu yeye yuwasikia. Rohani ni kiumbe chema sana. Nimemweka katika manara mbili hizi, ya upepo na ya mkono wa Mfalme Kaimu. Angalia, nimemvisha tambi la Mfalme Kaimu na vile vile nimemvisha hirizi tatu za kinga. Hirizi ya kidani, hirizi ya kuombea Mungu na hirizi ya shangwe inayovaliwa bega moja. Ili rohani huyu, we mwanadamu utakuwa hujui siri ya hirizi, waweza sema shirki au shirikina, lakini hujui kilichomo ndani ya hirizi. Ni dawa. Tumeweka dawa ambazo zatuliza rohani, ni dawa ambazo za mkinga mwanadamu na shari za Mashetani wachafu. Hirizi katika kazi kama hizi ni daraja za kumwezesha rohani kujua kuwa yuko salama na kiti wake yuko salama, hawezi dhurika na mkono wa mganga wala mwalimu wa tiba za kiasili wala za adui wa damu au wa kando wa kiti wake. Leo utaona watu wengi hawatulizi marohani wao. Wewe kama ni nyanya wa familia au babu, hukutuliza rohani wako, kizazi chako chote hakitotulia, kitazurura. Leo angalia jamii na familia vilivyozaliwa havikutulia mpaka hao majini watoto hawa au mwanawe jini, maanake wamkanya mtoto mpaka wachoka. Kosa lako hukutuliza mambo. Leo yenda mbio, waanza yatukana na waanza yajutia. Kwa nini wewe hungekuwa na mwelekeo wa upeo? Nikisema mwelekeo wa upeo namaanisha mwelekeo wa kutengeza leo kwa sababu ya kuzuia kesho. Wewe kama mzazi awe kama mtu mzima uliyatuliza, yangetulia kwa mwanayo, yakatulia kwa mjukuu wako na mpaka hata akilembwekeza chako. Lakini leo mambo muyawata, yakikoma, yakikolea, yakizidi chumvi, wanitafuta na kilio. Una lazima nikutulizie mambo. Mtoto yule, rohani yule, wataka lazima kufanyike mambo ya kufanya nini? Ya kutuliza jambo ambalo uliyataka siku nyingi na ukalipuuza na ukalidharau. Sasa watakuwa mtoto hatotulia, wewe mwenyewe hapo uliko utatulia vipi? Kwa sababu wewe mwenyewe pia hutulii, roho yako haitulii, nafsi yako haitulii, hata riziki zako hazitulii. Utajikuta wewe watatizika. Tuliza mambo, na kutuliza mambo yako ni kumtuliza rohani wako. Rohani aliyetulizwa kiti wake pia hutulia. Asanteni sana, shukran.